Naam, karibu tena mtazamaji kwenye mazungumzo haya chanya kabisa, kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba tutakuwa tunazamia swala la ahadi za wanasiasa. Ikumbuke kwamba tumebakisha takriban siku 400 hivi kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 na tayari tumeona mikutano za wanasiasa imeanza kushika kasi. Tayari wageni wako hapa studioni. Nikianza na ambaye ameketi mkabala nami opposite anafahamika kama Omulo Junior ambaye ni mkurugenzi wa ugatuzi katika chama cha UDA ama nisitaje chama
Iko sawa kabisa.
Na ambaye ameketi karibu nami hapa anafahamika kama Daktari Harun Isaac Hassan ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Karibu sana Hassan.
Asante sana.
Naam, bila shaka ningependa nianze nawe Omulo Junior kwa sababu umekuwepo kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Kando na miradi ya bei za nyumba za bei nafuu, mradi wa SHA, ni ahadi zipi zingine ambazo serikali ya Kenya Kwanza imefanikisha kutekeleza mpaka sasa hivi?
Asante sana ndugu yangu.
Naam.
Vile umesema, unajua wakati mimi niko UDA, sisi ndio custodian ya Kenya Kwanza Manifesto, kwa sababu sisi ndio tuliandika na tuhakikisha kwamba rais ametimiza ahadi ambayo alipatia wananchi. Na vile umesema kando, kwa sababu wakati tulikuwa tunatafuta serikali tulikuwa tumeketi na wananchi katika economic forums zile katika eneo tofauti tofauti, na tukajadiliana na wananchi wakatupatia maoni yao, na baadhi ya hayo maoni kwanza ni hiyo mambo ya nyumba, mambo ya SHA, tuko na mambo ya elimu. Unajua tayari tuliambia wananchi tutaajiri walimu. Hivi sasa tumeajiri walimu 76,000 ambayo tumeajiri, na rais bado ametoa ahadi kwamba ataongeza ili tufikishe ile 100,000, kwa sababu hiyo ndio ahadi tulipatia wananchi. Ya pili, mambo ya kuajiri vijana. Na tayari katika hii mradi ya nyumba tumeajiri vijana 188,000. Kazi ya hiyo ni kazi ya majuu, kazi ya kupeleka watu nje. Kazi ya nyumba imeajiri watu 200,000. Kwa hivyo tumeweza
Kupiga progress katika kutoa nafasi za ajira.
kupiga progress katika kutafutia vijana kazi.
Ni ahadi zipi ambazo labda hamjafanikiwa kama Kenya Kwanza?
Hatuwezi sema kuna ahadi ambayo hatujafikisha kwa sababu kuna percentage tumefikisha. Kama ni mambo ya kujenga soko, tumejenga masoko. Kama ni mambo ya kujenga industrial parks, tumejenga industrial parks, economic zones. Kama ni mambo ya barabara, tumejenga over 1000 over 2900 kilometers of road. Kama ni mambo ya inaitwa hii mambo ya internet, tumejenga around 28,000 kilometers ya mambo ya internet. Kama ni mambo ya agriculture, tuliahidi wananchi tutasukisha bei ya mbolea kutoka 7500 to 2500, tumefikisha.
Percentage kama
Sasa hii mahindi ambayo tuko nayo kwa store ni 2022 tulikuwa na 56,000 to 56 million bags. Sasa hii tuko na around 80 something bags. Kwa hivyo ukiangalia mambo ya agriculture, hata bei ya chakula inarudi chini. Lakini bado hatuwezi sema ati inaitwa cost of living.
kukamilika.
Tunasema tumefikisha mahali tulikuwa tunataka, kwa sababu kuna vitu ambayo tuliambia wananchi kama mambo ya gas cooker. Unakumbuka tuliahidi wananchi mambo ya gas cooker, na tayari kuna ile tumejenga mahali gas itakuwa inatoka, ile gas ambayo iko na bei nafuu, kwa sababu tuliona hii gas ambayo wananchi wanatumia walikuwa wanatumia bei ya juu. Tuliwaambia tutapunguza hiyo bei ya gas. Hiyo bado tunaangalia na bado tutaiweza kufanya.
Kama ni asilimia ungeipa serikali ya Kenya Kwanza asilimia ngapi, na ahadi zipi ambazo labda mjafanikisha?
76.
Au 76. Baada ya asilimia 24 hivi ambayo bado haijakamilika.
Hiyo ndio imebaki. Hiyo
Ni masuala kama yepi ambayo hamjakamilisha?
unajua tulisema kwamba tutapatia vijana milioni 1 kazi, na tayari sasa tumefikisha 800,000 ile kazi ambayo tumepatia kazi mtandaoni, kazi majuu, nyota, hizi kazi ya mjengo na hizi zingine ambayo tumeajiri watu katika serikali. Hiyo hatujafikisha bado, tumebaki percentage kidogo sana. Mambo ya kupunguza madeni hiyo bado unajua hii mambo ya madeni pia tunaimanage, lakini tutaifikisha Tutahakikisha kwamba tumeweka mikakati kama hizo infrastructure fund, savings na mambo ya kufanya miradi. Ukiangalia apart from hiyo kuna ile kitu mambo ya ufisadi.
Changamoto imekuwa wapi kuhusu swala la deni?
Mambo ya ufisadi.
Changamoto imekuwa wapi kuhusu swala la deni ya taifa?
Unajua deni, tulipata deni. Hiyo ni ukweli. Na hata tulikuwa tuzame kama nchi. Tulikuwa tuweke katika ile tunasema zile nchi ambayo imedefault. Na rais amejaribu sana kuhakikisha kwamba ametoa Kenya pale. Na unajua kuna sahii hatuchukui ile deni ile tunaita commercial loans. Tunachukua ile concessional loans, yani zile loans ambayo iko na long term. Na zile loans ambazo tunachukua zinasaidia katika miradi yetu ya nchi. Kwa hivyo sasa hatuna ile pressure ile sasa kulipa ama ile sasa kuenda kuzama kama nchi. Ya tatu, tumeweza ku lower interest rate kama central bank, interest rate imerudi chini, ndio tumepatia sekta ya binafsi kama private sector wako na uwezo sasa wa kupunguza ama kupatiana loan katika bei ya chini. Kwa hivyo biashara pia inaendelea. Kwa hivyo hapo hatuna tashwishi yoyote, ni vile sasa tutaweza kutafuta njia zingine kama hizo mambo ya savings, kuhakikisha kwamba hatuta rely sana kwa wale wa nje kutafuta loan katika eneo tofauti tofauti. Tutaweza kujimudu katika nchi hapa Kenya
Kama taifa. Asante sana kwa mchango huo. Daktari Isaac Hassan, kuhusu, natumai pia wewe ni mpiga kura. Ukitazama na wewe ni mchanganuzi pia wa masuala ya uongozi.
Mimi ni mwanasiasa.
Unahisi ni ahadi zipi ambazo serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeahidi wananchi wakakosa kutimiza?
Kwanza rafiki yangu aliweka ahadi ambao Kenya Kwanza ilikuwa imeweka wazi, wakisema kwamba wataitekeleza. Na kuna zile ahadi ambao wametekeleza vile alisema. Na ni unajua kuna ahadi ambayo ilikuwa kwa manifesto na kuna ahadi ambayo imepatikana wakati ambao walikuwa wanaendeleza uongozi wa nchi.
Yeah.
Kwa mfano, wakati wa manifesto, wakati serikali ilikuwa inatafuta kazi ya muhimu ambayo wao walikuwa wameambia wananchi kwamba wataleta ni kupunguza gharama ya maisha.
Hii gharama ya maisha.
Na hiyo inaweza ikapunguzwa kwa miradi tofauti tofauti. Zingine wameanza ile ya kwa mbolea ambayo walisema wamepunguza bei yake, na tumeona hiyo mbolea imepunguzwa. Kwa hivyo hiyo tunaweza kufikiria kuwa mtu anaweza akapata mazao kutoka mashamba zake na miradi yani ile maisha ya gharama ya maisha inaweza kuwa ipungue, kwa sababu kila kitu unaweza kuzalisha kutoka mashamba zao.
Kumaanisha bei ya chakula ingefaa kuwa chini zaidi.
Ingefaa chini zaidi,
Lakini mbona Mkenya wa kawaida bado analalamika?
lakini kwa sababu ile bei haijaenda chini, mbolea imepeanwa,
Lakini kama productivity iko high,
productivity iko high, lakini ile bado ukienda duka saizi ukitaka kununua unga, bei inafaa kuwa kama shilingi 60.
bei inafaa ikuwe chini.
Unga gunia, unga ya kilo 2 ingekuwa kama 60 ama 40, lakini bado ni 100 plus. Kwa hivyo ikitegemea, ikilingana na kampuni gani, lakini ukiona makampuni wanajichagulia product yao na waweke bei tofauti tofauti na hiyo product ni the same, inamaanisha kuwa bado supply ama production haijakuwa mingi, kwa sababu yes, I mean, umepeana mbolea rahisi ama ambaye nafuu, bei nafuu, na tungetarejea unga iwe kila mahali.
Oh, production sio mingi. Yeah.
Kwa mfano, nilikuwa naambianga watu kwamba nchi zingine ile basic food ya kila mtu huwa wanafanyanga zero pricing. Actually wanapeana free. Kwa mfano Waarabu wanakulanga bread sana. Unajua Waarabu staple food yao ni bread. Kwa hivyo utakuta bread ni free everywhere. Serikali ndio inagharamia hiyo. Watu wanatafuta ile mboga. Kama wewe hauna mahali ya kukula, unaweza kuenda tu bakery uone bread iko hapa, unachukua bread yako, unatafuta vile kukulia naye.
Naam.
Maybe ununue maziwa moja ama upate mboga mahali utakulia naye, ama ukule hiyo hiyo bread peke yake na umeze naye maziwa, bado hautakuwa na ile njaa ambaye mtu anaweza akahisi ile mlo ya siku hiyo. Kwa hivyo mi naona mipango ya Kenya Kwanza ina manufaa upande moja, na upande mwingine bado sisi ambaye watu wako
Unahisi matatizo yanaweza kuwa yako wapi?
matatizo. Matatizo kwanza ni mitatu. Ya kwanza, sisi tungependa, tulikuwa tumeahidiwa kwamba corruption ambayo tumeelewa vizuri nchi hii ilikuwa ina lose a lot of money, ambaye ile president wa kwanza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amesema kwa siku bilioni 2 ama kadhaa ndio inapotea. Na Kenya Kwanza walikuwa wamesema kwamba hiyo itakuwa zikienda kwa vitabu sahaulika, lakini tunaona kwamba bado ufisadi ndiye imeenda kiwango ya juu kabisa, na tunaona kwamba kama ufisadi bado haijatatuliwa mambo yake, tunaielewa vizuri kwamba shida ya Kenya pia haitatatuliwa kirahisi hivyo, kwa sababu ufisadi inamaliza uchumi, ufisadi inamaliza maisha ya wananchi wa kawaida. Kwa mfano, hatutaweza kupata mali ambayo ilikuwa imepangiwa kuendeleza ile miradi za wananchi, sasa itakuwa imepungua ama pesa hiyo itakuwa imepotea, na kila siku tunasikia mali inapotea. Kwa hivyo kuna vitu nyingi. Kwa mfano, mwenzangu aliongea juu ya stadiums. Mimi najua Kenya sisi ni marathonas, tunajulikana na hiyo. Stadiums ni ya competitions, lakini sana sana stadiums hutumika kwa mpira, hii mpira ya miguu. Na hiyo sasa sisi Kenya hatuko huko kwa hiyo club ambayo inaitwa inaleta pesa ama rasilimali kama ile za Europe. Kwa hivyo priority yetu kidogo naona tumeweka focus on kitu ambaye saizi si priority kwa nchi ya Kenya saizi. Ndio unaona wa vijana kila siku wanapiga kelele. Mtu hawezi akaenda kwa kiwanja aende acheze mpira, ama kama aende acheze game fulani, saa ile ako na njaa.
Lakini nadhani ilikuwa ni ahadi ya Rais William Ruto alipokuwa naibu rais.
Ahadi ni ahadi, lakini nikwambie kitu moja. Wajua ahadi ni upande moja, na umuhimu wa hiyo ahadi kwa mwananchi wa kawaida ni tofauti. Unaweza ukatengeneza ahadi ambaye wewe unafikiri Kenya itakuwa mahali mbali ikiwa kwa nchi. Wajua tusipange kitu ambaye tunaangalia kutoka upande wetu. Kama viongozi wameangalia kwamba Kenya inahitaji manyumba, Kenya inahitaji stadium, Kenya inahitaji soko, Kenya inahitaji njia, Kenya inahitaji creation of employment. Sasa hizi zote mahitaji yote ni gani ndio iko kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida? Basic needs. Unajua bado tuna struggle na basic needs. Si ati mradi mbaya, mradi hizo zingekuwa, lakini kwa maono yangu mi naona kwamba kila mradi ina wakati wake. Hatuja seal ile basic needs. Kwa mfano, you want to create employment. Ni nini ndio inaweza kuleta employment? Stadiums haitaleta employment. Manyumba zinajengwa ni casual jobs. Hiyo inaweza kuleta kazi kwa muda ambaye hiyo manyumba zinajengwa, na inaweza kuwa ubaki na watu kadhaa ambaye watamanage hizo manyumba. Lakini employment inamaanisha wale ambao wanaweza wamemaliza shule, wamesomea utafiti tofauti tofauti, na wanaweza wakaleta wapate.
Lakini kumekuwa na shinikizo na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza kupiga jeki TVET institutions, na katika mafunzo ambayo wanapata the skills wamekuwa wakisafirishwa kuelekea mataifa ya nje.
Kweli, kweli kabisa. Ni kweli TVET ndiye njia ambao mtu anaweza akapata fursa ya kujitengenezea kitu na kujitegemea. Inaitwa life skills training. Hiyo ni sawa, nakubaliana na wewe, lakini hebu angalia, tungeweka ma factories ambayo watu wetu wangekuwa wangeemployiwa, tunge attract, we will have attracted wale wanaitwa investors ambayo wangeleta factories hapa. Tungepeana cheap labor, watu wetu wangepata employment. Materials, for example, ile inaproduciwa saizi tunapata nje, ikitengenezwa kwa nchi ingekuwa rahisi kwetu. China ni nini ndio imepeleka mbali sana.
Ni kuleta availability ya cheap labor ambayo kila mtu anaona hiyo nchi unaweza ukapata cheap labor, number one. Number two, kila factory ambayo inafunguliwa huko watu wao wanapata kazi, na hiyo cheap labor na kazi peke yake si manufaa ile inaleta manufaa ya rasilimali ya nchi. Kwa mfano, ile product inatengenezwa huko, cost ya logistics, ile transportation inapungua. Kwa hivyo kama kalamu imetengenezwa na shilingi 1, itakuwa utauziwa shilingi 1.5 kwa sababu wewe unanunulia mahali ambayo imetengenezwa.
Naam.
Lakini mwenye ambaye ako Uganda kwa mfano, factory iko hapa, lazima aongeze ile transport kuanzia Nairobi ama mahali factory iko mpaka Kampala, alafu aongeze faida pia, ndio angalau atengeneze faida. Kwa hivyo kalamu ambayo ilikuwa shilingi 1 ambaye sisi kwa nchi tungenunua shilingi 1.5, Uganda ama neighboring countries, Congo ama the other places, watanunua na shilingi 5, shilingi 6, shilingi 7, kwa sababu biashara ni kuwa na faida, na faida ni wakati ambayo expense yako yote imewekwa mahali moja ndio uweke uongeze faida yako. Kwa hivyo kutengeneza njia ni kitu ambayo we are proud of. Kuna kitu moja sisi tunasema, for example, mimi natoka upande ya Mandera na mwaka 63 uhuru ambayo tulijivunia, Northern Kenya hatujaona tarmac ya kilomita 1.
Shikilia hapo Daktari Isaac Haro, nitakuwa narejea na hilo swala ambalo umetaja, swala nyeti sana zaidi. Omulo, kuna swala ambalo Isaac Hassan ametaja hapa kuhusiana na swala la industrialization na pia ilikuwepo kwenye manifesto ya Kenya Kwanza. Matatizo iko wapi na je, unahisi kile ambacho serikali imefanya sasa hivi imeendanisha na matarajio ya 2022?
Asante sana. Kabla nijibu hilo, kuna kitu nilikuwa nataka kuongelelea.
Naam.
Mambo ya ufisadi. Ni nini tumefanya kupunguza mambo ya ufisadi na ni changamoto lipi ambayo inakumba serikali yetu? Ya kwanza, unakumbuka Rais William Ruto aliweka kidole katika ile sheria inaitwa Conflict of Interest Bill ambayo ni law saa hii. Mtu yote ambaye anafanya kwa serikali hawezi fanya biashara. Hiyo ni sheria ambayo iko. Ya pili, Rais alitoa ile e-Citizen Services ambayo ilikuwanga 530, sasa ni 20,000 services ambayo iko e-Citizen. Sasa hii kitu yote, huduma yote ya serikali inalipwa through e-Citizen. Na e-Citizen inaleta around 700 to 1 billion Kenya shillings per day ambayo inaleta ile ushuru ambayo inaingia. Kwa hivyo sasa imekata wale cartels ambao walikuwa wanachukua pesa na mkono. Ya tatu, unakumbuka rais alisema kwamba tufanye amendment katika Evidence Act. Ile Evidence Act kwa sababu unajua mtu akishikwa na mambo ya ufisadi, mambo ya siasa huingililia. Na unajua katiba pia imeruhusu mtu katika article 49 article 47, mtu akishikwa lazima awekwe, atolewe kwa bond. Mtu anatafuta watu wake, wanakuja wanasema, oh, hii ni siasa, oh, tunadhulumiwa, watu wanaenda maandamano, alafu huyo kiongozi anaachiliwa ilhali pesa mingi imepotea. Kwa hivyo rais akasema lazima tufanye amendment ya Evidence Act ili watu wakishikwa tusikuwe na ile kitu ambayo inasema oh, inachukua muda kuapprove ama kufunga mtu. Kwa hivyo mambo ya ufisadi ni ngumu, inahitaji viongozi wa kanisa, viongozi wa madini na wananchi kutoka pale katika nyumba yako tuanze kuzungumza mambo ya ufisadi, kwa sababu wananchi wenyewe pia wanataka kulipia services. Mtu anakuja anadanganya, yeye analipa, anasema ili nipate kazi lazima, kwa sababu hiyo ndio environment ambayo tulipata. Mtu anahonga ndio apate kazi. Lakini ukiangalia cartels wale ambao walikuwa wanasumbua, at least rais hata alitoa pronouncement hii ya mambo ni matatu, watu wakadhani eti sasa ni kupotea na watu. Hiyo mambo ya mambo matatu ilikuwa kutisha wale macartels ambao wanasumbua, kwa sababu kitambo watu walikuwa wanachukua sukari wanatoa Mexico, unga watu walikuwa wanatoa nje. Sasa hii unga, hii mambo ya subsidy ya mbolea imesaidia maradufu, kwa sababu hata kama anasema unga saa hii sahii ukienda kwa supermarket unga is ranging at 130 to 175, lakini wakati tulichukua ushukani ilikuwa 200 and something, na inalingana na ile unga, ile kiwango yako. Unaweza nunua huko Lavington, bei yake tofauti na mtu ambaye ananunua huko chini. Kwa hivyo bei ya sukari imerudi chini. Ukiangalia hapo Mount Kenya, mambo ya maziwa Mambo ya maziwa sasa iko na market. In fact hata Kenya ndio ina supply maziwa kubwa zaidi mingi. Na unajua sasa hii bonus ilimetoka from 30 shillings sasa hii mpaka 50. Mambo ya chai reforms imeletwa. Kwa hivyo mgala muue lakini haki yake umpe. Lakini nikirudi mambo ya industry, ni rahisi sana kuongea mambo ya industries.
Kabla mwenzangu hajaacha huko, nataka ningesema moja kuhusu ufisadi, kwa sababu alisema ufisadi kuna kitu nyingi imefanywa.
Na
Nadhani Kenya hatuhitaji kufanya mambo mengi kusimamisha ufisadi.
Kusimamisha ufisadi.
Tuko na Ethics and Anti-Corruption Commission, tuko na judiciary, tuko na public prosecution, tuko na Office of the Auditor General. Shida ni kuchukua hatua ndiye ambaye imekosekana nchini Kenya.
Imekosekana.
Kwa hivyo mimi sioni role gani watu ya dini wataplay kusimamisha ufisadi.
Ufisadi ya.
Kwa hiyo ni moral obligation, value. Na hiyo moral value, kwa mfano Wakenya wote siku hizi wamekosa morality kwa sababu saizi ukipata shilingi 1,000 hapa kwa njia, oh, leo unabeba unasema niko na bahati leo nimepata shilingi 1,000. Lakini kikawaida morality inasema kwamba kuna pesa imepotea mtu hapa, nimeona shilingi 1,000 hapa. Ni ya nani hii shilingi 1,000? Nani alipita hapa wakati fulani? Na unaweza kuuliza upeleke mahali useme hii ni ya nani. Lakini hata ukifanya wewe uwe mwenyewe uwe na very good moral na uulize morality yako iwe mzuri, uulize hii pesa ni ya nani, kuna mtu atakwambia ilikuwa yangu na ni uongo yake. Kwa hivyo shida yote ambayo sisi tuko naye sasa ni kupata njia ambao tunaweza kudiffuse this immorality with corruptions ambayo kwa government systems saizi iko. Kwa mfano, sijachukua muda yako, nataka kusahihisha hii tu. Kwa mfano, rais alisema hakuna vetting kwa IDs na hakuna vetting kwa passport. Lakini ukienda kwa passport, watu wametengeneza njia ya kuendeleza hizo vetting bila serikali kujua. Kwa mfano, utaprocessiwa passport, wakati unataka kuchukua, ofisa fulani anakuambia hii passport wewe naona sio yako. System imepitia, ID yote iko, anakuambia, anakutuma kwa enda verification kwa birth certificate. Anakuambia uko under investigation, we don't know whether you are a citizen or not. At that point, ile mahali passport inachukuliwa, imefika kiwango gani mtu aamue tu aseme kwamba wewe sio Mkenya, wewe unaanza kuchukua passport bila sheria? Na passport ni travel document, it's not a very crucial document. The crucial document ni ID na birth certificate, na hizo zote ziko sawa. So hiyo ni ile culture ambayo wamejifunza, ni njia ambayo wanaweka roadblocks kutafuta njia ya ufisadi, kuchukua mali ya mwananchi wa kawaida. Utakuta mtu sasa, passport umelipia shilingi 20,000, umeprocessiwa, imefika mwisho, mtu anasema hii passport wewe huwezi peana. Already saa hizi tumeanza kuzungumzia mambo hiyo, ndio serikali wajue, viongozi wa serikali wajue kwamba si vile rais anataka kazi inaendelezwa. Kwa hivyo corruption iko kila mahali.
Kuna changamoto ya kuidhinisha
Kwa hivyo yeah, hiyo ndio shida ambayo kubwa tuko nayo. Kwa hivyo I think mimi sioni role ya religious team in diffusing the current menace ya corruption.
ya corruption.
Unajua nikiongea mambo ya religious ama watu wa kanisa, ni hiyo kuinculcate, hiyo kuingiza hiyo value hiyo anaongea. Kwa sababu unajua hata EACC bado wanahitaji DCI kufanya uchunguzi. DCI wanahitaji judiciary. Sasa hiyo process yote unaona mtu, nitakupatia example ambayo iko in public domain. Tuseme kuna allegation ambayo ilikuanga pale na governor wa Trans Nzoia. Unakumbuka EACC walienda kumshika mpaka wakachoma gari. Kwanza wananchi wamekuja wakachoma mpaka gari. Gavana kufika Nairobi, wananchi imechemka huko chini, watu wamechoma barabara, ikaleta shida. Sasa uchunguzi nafanywa pale, kiongozi mwenyewe anachukua mawakili kama 20. Mawakili sasa hiyo wamevaa suti, wanaenda kotini, wanasema kwanza right. Unasikianga kitu inaitwa haki, haki ya mtu wetu. Hata hawezi lala ndani. Sasa unajua sasa we ni rais, utaanza kupiga watu risasi Huwezi enda kusema mtu mwenye kama ni allegation lazima ifanye uchunguzi, lazima wafuatilie, lazima wapitie court process. Na ukienda kotini mawakili wako kama wote, wananchi wamechanganywa, hata hiyo pesa inapotea hivyo. Kwa hivyo sasa kama hao viongozi ambao tunachagua viongozi ambao wako na hekima, wako na hizo values, wanaogopa Mungu na wataiba pesa. Ni viongozi wachache sana hapa Kenya ambao wamefanya kazi yao na ile uaminifu. Na mimi by the way nashukuru sana Waislamu. Unajua sijaisikia sana Muislamu, ni wachache tu sijaisikia mwenye ameshikwa hapa na pale juu ya ufisadi. Kwa hivyo kama watu wanaweza kuwa na hiyo moyo, tutakuwa na viongozi. Ile shida tu ni wale ambao tunachagua. Lakini nikirudi mambo ya industries, unajua nimesikia ni rahisi sana watu waongee mambo ya industry. Unajua ni kama utaenda utafute wazungu ama investors,
Lakini kuna private sectors ambao serikali inaweza ikashirikiana nao,
unaweza chukua watu. Unajua serikali imesign kitu inaitwa PPP, Public Private Partnership, ambayo serikali ya William Ruto imepatia ile conducive environment ama environment ya private sector kuthrive.
partnership.
Unakumbuka hata kuna hizi public institutions ambazo serikali imerudishia private sector, kama hata Mumias Sugar, rais ilibidi sasa atoe wale viongozi wale walikuwa pale akapatia private sector. Ndio maana unaona sasa wakulima wa miwa wanapeleka miwa, wanasiaga sukari na wanapewa bonus kwa sababu private sector wanaweza leta ama wanaweza create employment. Ya pili, serikali unajua tuliahidi wa Kenya tutajenga kitu inaitwa CIPs. This is County Agricultural Industrial Parks. Unajua zile bidhaa zetu ziko substandard. Unajua tuna produce, tunaweza kuwa na demand nje, kuna watu wanahitaji bidhaa, lakini sasa zile tuna produce ni kidogo na bado value yao iko chini, na ndiposa serikali
Na industrial parks bado inaendelea kufanya kazi,
ziko kwa sababu unajua hizo zinafanya value addition, na pia tunahakikisha kwamba kama tunapeleka bidhaa nje, tunapeleka bidhaa ambayo inatakikana. Na kama kuna wakati tumekuwa na African Summit hii ya France walikuja hapa, ulisikia wanasema wanahitaji chai, wanahitaji avocado. Sasa unajua wakulima wa avocado unaweza pata hata avocado haitoshi ku hiyo market ambayo wanahitaji. Kwa hivyo lazima tukuwe na industry, hizi ma industrial park ili tuweze kufanya value addition, tuhakikishe kwamba kama ni mambo ya mbegu, mambo ya mbolea imefikia wakulima. Tuhakikishe kwamba hizi vitu tumeweka pamoja, ndio sasa kama zinaenda serikali ina facilitate inaenda nje. Ya tatu, kuna kitu tumefanya ambayo inaitwa micro medium small enterprise businesses. Unajua kama unataka watu wainuke, lazima kwanza uanze chini, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa itikadi yetu. Tulikuwa nasema bottom up. Tulikuwa natafuta wale wa chini. Unaona tumeleta kitu inaitwa Nyota kusaidia wale wananchi ambao wako chini waanze biashara ndio wainuke. Tumeleta kitu ambayo inaitwa Hustler Fund. Unajua watu wameleta siasa hapa na pale, lakini serikali ukiangalia wale ambao wamechukua hiyo pesa ni watu milioni 20, na ile pesa serikali imetumia ni 56 or 59 billion. Kwa hivyo kuna hata return rate ile watu kulipa hiyo deni is about at 76%. Kwa hivyo inaonyesha wenye wanalipa, the rate of repayment ni 76.
watu hawalipi deni.
Kwa hivyo ni wachache tu wenye walipi, na ilikuwa mambo ya siasa wanasema ukichukua, lakini wale wamekuwa waaminifu wanalipa na bado wanafanya savings. Kwa hivyo micro SMEs, serikali imejaribu. Mambo ya SACCOS, unaona SACCOS wanafanya kazi vizuri kwa sababu wao ndio wanafanya savings, hao ndio wanapeana loan, wananchi wanafanya vitu zao. Unajua watu wenye wanaongea macroeconomics ile kubwa kubwa, hizi industry kubwa hawaelewi. Lakini kuna kitu nakubaliana na yeye akiongea mambo ya elimu, kwa sababu kulikuwa na disparity in labor. Unajua kitambo hata mimi nakumbuka tulienda shule tukasoma physics, chemistry, biology, tukasoma mpaka agriculture. Sasa ukikuja huko juu, wakati unakuja unashindwa hii kitu yote itakusaidia nini? Lakini vile tumechange education system tukakuja na kitu inaitwa STEM ama competency based education, wananchi wanasomeshwa kulingana na talanta ama talent ambayo ako nayo. Kama mtu ni footballer akuwe footballer, kama ni mtu ni engineer, hata hizo TVETs ulikuwa naongea, tunataka hizo ma skills watu wapate. Ukiangalia nchi kama China, people are very innovative. Usione ati serikali ati kuna kazi industries, watu watafuti kazi.
Watu wanafanya kazi, watu they are very innovative. Mtu anajenga, mtu kidogo hivi anajenga gari, watu wamepewa zile skills. Na saa hii tuko kitu inaitwa AI. Tumetrain watu, unaweza pata vijana wengi sana wanaunda pesa mtandaoni. Vijana wengi sana wanajua kuunda pesa hii mtandao kutumia AI. Lakini wenye hawajui, hawaelewi, wako wanarant, wanapiga hii siasa siasa kwa mtandao, hakuna pesa wanapata, hata wanashindwa pesa inapatikana wapi. Kwa hivyo serikali ile kitu inafanya ni ku enhance hiyo environment, kuhakikisha kwamba unaangalia hata wale ambao tunaita musicians, creative economy. Serikali, rais mwenyewe for the first time ameweka creative economy, ofisi ya creative economy katika State House ambayo inaongozwa na Itumbi. Na hiyo creative economy, sasa hii musician wanapata kitu inaitwa royalties. Umesikia musician siku hizi pesa yao imeconsolidatiwa, wanapata. Musician hata tume encourage vile wasanii wanafanya hizo vitu. Sasa hii mambo ya talanta hiyo, hizo ma stadiums unaongea. Unaona president personally ameenda aka watch football na anahakikisha kwamba ana empower vijana. Kwa nini anajenga hizo stadiums? Anajenga kuhakikisha kwamba talents yao vijana ambao wako na skills ya mambo ya football wamepata nafasi yao na wamepata pia ku grow mpaka wafikishe mahali nitakana wafikishe. Kwa hivyo mambo ya industry, it will not come like that, because sababu ukiongea mambo ya industry lazima uongee mambo ya barabara. Lazima ukuwe na barabara mzuri kuhakikisha kwamba bidhaa zinapelekwa in the right time. Number two, mambo ya energy. Energy consumption hapa Kenya bado iko chini. Unajua industry ina consume a lot of power. Na hiyo ndio sababu tunajenga hizi dams tuweze kutafuta mambo ya nishati. Alafu hii mambo ya wind power. Unaona president ameongea mambo ya wind power. Hii tuanze kuwa mambo ya wind power na solar. Ili tukue na capacity. Kama unaleta industry kubwa, lazima unajua hii mambo ya power lazima itatumika vizuri.
Kuna umeme wa kutosha. Omolo Junior, mwaka 2027 unagombea kiti yote?
Of course, mimi ni mbunge mtarajiwa wa Ruaraka constituency.
Ruaraka constituency. Isaac Hassan, tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Wananchi ama wapiga kura wanafaa kuchunguza nini kujua mwanasiasa atatekeleza ajenda fulani na ajenda fulani haiwezi ikatekelezwa?
Kwanza ni mzuri, mjadala mzuri umeleta. Saizi huko mahali mimi nilipigania kiti 2022 huko Mandera West constituency.
Mandera.
Kuna watu ambao wamepata pesa ambayo hata hatujui kama wamewahi kwenda shuleni, hawawezi kuandika, hawawezi kusoma. Wanajiandaa kuchukua jukumu la uongozi. Na ukiona mtu akiongea na wananchi, akipeana pesa, akisema kwamba mimi naweza kuwafanyia vitu kadhaa na pesa yangu, na serikali unajua haioperate kwa pesa ya individuals money. Ni kitu ambayo inashangaisha sana. Viongozi wengi utakuta hawataki hawaelewi jukumu la kiwango la uongozi fulani. Kwa mfano, kama ni bunge, bunge tunajua ina kazi tatu, na hizo kazi tatu yao yote inafanywa hapa bungeni. Na ile kwa mfano ile ya oversight, legislation and ile ya representation. Na representation na oversight yote inafanywa bungeni, legislation inafanywa bungeni. Na kama huelewi hizo kazi, uende ukaenda ukaambia wananchi kwamba mimi munichague, nitawajengea njia, nitawajengea dams, nitaleta electricity, unadanganya wananchi. Kwa hivyo viongozi ambao tunataka waende waendeleze sera zao kwa wananchi na wachaguliwe kwa hizo sera, ni ile kiongozi ambao anaelewa ni nini ndio anaitisha. Wengi hawaelewi ni nini wanaitisha. Nilikupatia mfano
Mpaka kwa wakati huu mwaka 2026.
ndio nakuambia saizi tuko na jamaa anakimbia huko kwetu, alikuwa contractor. Na anasema mimi ni contractor anajulikana wa Kenya yote. Kwa hivyo mimi mtu contractor Anaweza akajenga njia, anaweza akajenga dams, anaweza akajenga mashule, mahospitali, na anaweza akaleta sitima ajenge. Kwa hivyo ni mtu ambaye hajielewi. Na mwananchi, unajua, ukimwambia mimi nitawafanyia hizo zote, sana sana wananchi ambao wako rural homes hawaelewi jukumu ya bunge, hawana civic education.
Hawana civic education.
Na wanaona tu huyu mtu anatupatia package ambaye hatujawahi kuambiwa. Na saa ile mtu ambaye anajielewa, anaelewa kazi yake na anaenda huko kuomba kura, aseme kwamba mimi kazi yangu ni hii, kazi ya national government ni hii, ya county ni hii, zingine ni well wishers na wale watu wengine. Mtu akisema kwamba mimi nitamtumia pesa yangu kujengea nyinyi njia, ni kudanganya mwananchi outright. Ama ni kutoelewa ni nini ndio anaitisha. Maybe amesikia kiongozi anaweza akaleta development, anafikiri kiongozi mwenyewe ndio anajenga. Kuna process. Mwanasiasa ambayo ameelewa jukumu yake, anajua jinsi ambayo serikali inafanya kazi. Serikali ina mpango inaitangwa master plan. Budget master plan hiyo yake, project master plan, alafu hiyo master plan ambayo inachukua muda mrefu, then itawekwa hiyo master plan tena budget yake. Kwa hivyo bunge saa ile kuna hiyo master plan, anaweza akaweka atetee sehemu zake ambaye ana represent, aambie national government saa ile wanatengeneza budget, wamwekee master plan project fulani huko ndani. Ya kwanza. Ya pili, hiyo project sasa aanze kutafutia bajeti ambayo itakuja wakati fulani, si lazima hata wakati ambaye yako kwa uongozi ikuje, inaweza kuwa ikuje wakati ambaye yeye ameondoka. Kwa mfano Rais Ruto kuna Rais Uhuru kuna project nyingi alikuwa ameanzilisha na akaweka kwa master plan. Rais Ruto analazimika ama wajibika kumaliza hizo projects, kwa sababu project sio ya mwenye anaweka, project ni ya serikali. Na kwa hivyo utakuta kiongozi ambaye anasimama anakuja na manifesto ambaye haina msingi na anajua vizuri kwamba yeye anadanganya ama ye mwenyewe haelewi.
Yes, sir.
Ndio saizi ile kitu ambayo inatupata. Ya pili, constitution yetu ya 2010 imeleta kipimo ama kiwango ambayo mwenye ambaye anasimamia kitu fulani, kiti fulani awe nao kimasomo. Kwa mfano mabunge, masenators, magovernors na MCAs wamejumuika lazima, na presidency lazima wawe na degree, kiwango fulani ya degree.
Masomo kiwango fulani.
Inasema degree. Lakini legislatures ambayo wako bungeni ambao wanatakiwa walete ile act ambaye wana functionalize hiyo law, wameamua wawachane na ile ya MCA, ya MPs na ya Senate kwa sababu iko conflict of interest. Kuna wengi yao bado wako bungeni mwaka kadhaa hawajajisukuma kwenda kusoma hata degree ya kwanza, na wanaona kwamba hiyo kitu ikiwekwa itakuja kuleta madhara. Na nilikuwa naona haya, wengine walikuwa wanasema kwamba hata viongozi wetu wa zamani ambao walikuwa viongozi bora hawakuwa wamesoma. Ubora yao ilikuwa ya wakati huo. Ubora wa uongozi ina wakati wake. Kwa mfano saizi utakuta ndugu yangu alikuwa ametaja artificial intelligence. Kazi yote saizi ni AI.
AI,
Hakuna kazi unaweza ukafanya hata legislation, hata kutunga sheria, kusponsor a law, you cannot do it without knowledge of modern digital world.
Modern digital world.
Kama wewe huelewi hiyo na unafikiri wewe unaweza kuongoza, uongozi sio kujileta nje ya wananchi kuongea na microphone na kusema kwamba wewe utakuwa ukiongoza wananchi na useme utawafanyia kitu kadhaa.
Itakuwa vigumu
Itaweza kuwa ifike wakati ambao wewe huwezi ukachukua ahadi ya mwananchi kama wewe sio mwenye anafanya hiyo kazi kwa kulingana na ile kulingana na sheria na ile jukumu wewe umeitisha kutoka mwananchi.
kwa hiyo kazi. Naam, asante sana kwa mchango huo.
Unajua mambo ya kisiasa, mimi nitaangalia katika mihimili minne. Ya kwanza ni itikadi, ya pili ni elimu ya kisiasa, ya tatu ni demokrasia, Then
Unasema kwamba uongozi unatoka kwa Mungu.
unajua tunasemanga kiongozi yeyote ambaye ana maono na ana elimu ya kisiasa ni mwizi mtarajiwa.
Ndio.
Ni mwizi mtarajiwa.
Is a potential criminal.
Tumebaki na dakika 5 hivi.
Is a potential criminal. Na ukiangalia mambo ya siasa hapa Kenya, hizi vitu ndugu yangu amesema ni mzuri sana. Lakini kama kuna mtu mkora zaidi katika demokrasia yetu, sio mwanasiasa, ni mwananchi.
Ni mwanasiasa. Ni mwananchi.
Kwa sababu wananchi hawajakuwa na ile elimu ya kisiasa. Mwananchi ya kwanza wanaangalia mtu ako na mdomo, sio mtu ako na sera, sio mtu ako na itikadi ama vitu kama hizo. Mtu ako na mdomo, mtu anaweza ongea. Unakumbuka wakati wa Raila alikuwa anaongea mambo ya kitendawili. Unaongea mambo, ukiangalia hizi vitu akina Sifuna anasema ati anataka hizi nyumba, anataka kuku itaingia wapi. Hiyo ndio wananchi wanataka kusikia. Wanataka kusikia story nyingine, wanataka kusikia vitu ambayo inawafurahisha. Ya pili, wananchi wanataka pesa. Kuna yule mtaalamu alikuwa anaitwa Thomas Hobbes, alikuwa anasema watu walikuwa wanakusanyika, wanaelewana, wanapatiana power ili mtu mzuri aenda wa represent. Siku hizi watu hawapatiani power, watu wanauza.
Watu wanauza power.
Watu wanauza power and they don't care. They don't care about kesho. Mtu yote, hata unapata mtu anafanya wash wash, mtu aliiba, alinyonga hata mtu ati yako na kesi kotini. Wananchi wanasema they don't care. Mtu anakuja anasema wekeni line. Hata wale ambao nabishana nao pale, nimekwambia nasimama kiti. Watu wanaongea. Juzi nimeenda mkutano, wananchi wamekuja kwanza, mwingine anasimama anasema hii mkutano msitupatie 200. Sasa mimi nikashindwa, kwani ni biashara, si siasa tena. Watu wanasema sasa ni 500 kwenda juu, bei imepanda. Sasa nikaona wananchi kama wanaweza kuwa na ile elimu ya kisiasa, wajue siasa inahitaji uchague kiongozi ambaye ataweza kutimiza ahadi ambaye anasema, si ati hawaelewi. Unajua uongozi pia si elimu, uongozi pia ni maarifa.
Ni maarifa.
Ile mtu anajua chenye anataka kufanya. Lakini sasa kama wananchi ukienda pale ati hauna hata hela, ati wewe sasa uko na vision, wananchi wanakuambia vision tutakula siku gani? Sasa hiyo ndio imetuchanganya. Sasa we end up tunachagua watu wakienda pale hawajui chenye wanafanya, wananunuliwa, hawaelewi hata sheria, wanaenda huko wanafanya biashara, wanasahau wananchi.
Sasa
Kesho wananchi wanaanza kupiga kelele.
wanaanza kupiga kelele. Labda tukimalizia Omolo, wapiga kura tunapoelekea mwaka 2027 wanafaa kuchunguza nini kwa kiongozi yoyote ama mwanasiasa yoyote kabla ya kuchaguliwa?
Unajua kulingana na mimi maoni yangu, mwananchi inatakana angalia mtu na kitendo yake. Kabla hata kuwe anataka hiyo kiti, lakini waangalie ni nini haswa amewahi fanya, ako na record gani. Hiyo ndio itasaidia kuchunguza, kwa sababu mtu hii mambo ya pesa, mtu kukuja pesa itasaidia. Mtu afadhali akule hiyo pesa, lakini achague yule mtu ambaye ako na rekodi. Mtu ambaye anaweza sema hii barabara mimi nilisaidia, hii ni nini nimejenga, nimesaidia wagonjwa, nimefanya kitu fulani. At least wanaona ile ako na rekodi mzuri ya amekuwa mfanyikazi, ako na experience. Pia huwezi chagua mtu hana experience. Anaenda kwanza, inachukua miaka moja tu kufanyiwa ile training ndio aelewe nini. For example kama presidency, wewe utachagua mtu hajai hata kuwa kitu yote, hajai elewa hata systems za government.
Ngumu.
Sasa ni ngumu. Hiyo ni kupiga kelele, mtu atapiga kelele. Kwa hivyo wananchi nitakana waangalie mtu ambayo ako na maono, mtu ambayo ako na anaweza aminika na mambo ya pesa, mtu ambayo ako na nidhamu, mtu ambaye anaweza heshimu sheria na anaweza fanya kazi vile wananchi wanataka. Huyu ndio kiongozi mtakana mwananchi achague.
Achague. Asante sana kwa mchango huo. Haron Isaac, kauli yako ya mwisho, mwananchi wa kawaida ungependa kumpa ujumbe upi? Kwa sekunde 30.
Ujumbe yangu ni kwamba mwananchi lazima aangalie ni kiongozi gani anataka kuchagua, kwa sifa ambaye ndugu yangu alitaja na mengi mengine. Asiwe tuko kwetu tunasemanga upatiwe 500 leo uishi kwa maisha mbaya miaka 5. Mwananchi lazima aangalie uongozi ambao itaboresha maisha yao. Kwa mfano unasikia saizi hapa ilitoka shilingi 200 to 500. Huko kwetu ni shilingi 2000, 5000. Haijatoka huko. Kwa hivyo inategemea ni pahali gani.
Umpatie mtu shilingi 200 ama 500, hata hatachukua kwako, atarushia wewe, atakwambia wewe mnafikiri mimi ni nini? Kwa hivyo mwananchi ambao anataka tofauti ya maisha yake ibadilike, ama aone maisha ambao nchi hii itakuwa ikifaa yeye na watoto yake, na ajue kwamba apate maisha ambao itabadilisha jinsi ambao the cost of living saizi iko, basi lazima waangalie, wafikirie, wasione upande wa mfuko, waangalie utendaji wa mwanasiasa ambao anataka kuwa kiongozi. Wengi utasikia watachaguliwa kwa sababu wamekuwa na pesa. Wengi watachaguliwa kwa sababu anatoka ukoo fulani ambao watu yake ni wengi. Wengi utasikia wamechaguliwa kwa sababu yeye ndio anaweza akaongea zaidi kushinda wale wengine. Lakini tunasemanga, Waswahili wanasema simba ambaye amekaa kimya ndiye simba ambaye yuko mkali kuliko yule mwingine.
Yule mwingine ambaye anapiga siasa. Naam.
Kwa hivyo viongozi ni wale ambao wako na quality.
Wako na quality.
Ndio tunataka hiyo leadership, waangalie vizuri na wajue mtendaji na usomi.
Naam. Na watu wasome pia, wasome pia.
Bila masomo hakuna mahali wewe utafika.
Naam. Asante sana Daktari Haron Isaac Hassan ambaye ni mtaalam wa uongozi, na asante sana Omulo Junior, mkurugenzi wa ugatuzi katika chama cha UDA. Shukrani za dhati kufika kwenye studio za TV47.
Asante sana, asante sana.
Bila shaka siku nyingine nitawaalika tena. Na kufikia hapo mtazamaji, mie sina muda hapa studioni, muda wangu unanipa kisogo. Ni saa 2 na dakika 22 zimekatika, saa 3 kamili taarifa za habari zitakuwa zinapeperushwa moja kwa moja. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi na kutakia usiku mwema. Shukrani.